Wakazi wa Murang'a kumuunga mkono ili kumwondoa Rais William Ruto kutoka madarakani katika uchaguzi wa mwaka 2027. Kalonzo pia amesema kuwa vyama vyote katika upinzani vitajiunga ili kuboresha nafasi za kumpiku Rais William Ruto katika uchaguzi ujao, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Paul Kirobi.
Sam and Josephine, kujeni hapa pia tudance pamoja tafadhali.
Kinara huyo wa Wiper ambaye katika siku za hivi majuzi amejitaja kuwa kiongozi wa upinzani, hii leo alizuru kaunti ya Kirinyaga katika jitihada za kurai wakazi kujiunga naye ili kumwondoa Rais Ruto madarakani ifikapo uchaguzi wa mwaka 2027. Kalonzo ambaye alikuwa ameandamana na wandani wake wanalaumu uongozi wa Rais Ruto kutokana na semi zake za hivi majuzi kuhusu ujenzi wa barabara maeneo ya kaskazini mwa nchi. Kulingana na Kalonzo, kuundwa kwa tume mpya ya IEBC kutahakikisha uchaguzi unaokuja utakuwa huru na wa haki.
Wale wengine ambao watakuja sasa watakuwa wenye kuwajibika, na tutahakikisha wako na uwajibikaji. Pasipo hiyo, always the route. You can't compromise the future of these little kids.
Hivyo msidanganywe, sio lazima ukue kwa serikali ili upate maendeleo. Hiyo ni katiba iliyopita. Katiba ya saa hii kuna kitu inaitwa devolution. Mchague viongozi ambao nyinyi mnataka.
Hata hivyo, baadhi ya wandani wa Kalonzo wakiongozwa na wakili Ndegwa Njiru wanasisitiza kwamba itakuwa vigumu kwa Rais Ruto kuapishwa iwapo uchaguzi huo utakuwa na utata wowote.
Lakini hakuna rais mwingine atakayeapishwa katika Jamhuri ya Kenya kama ameiba uchaguzi. There is no president who will ever be sworn in this country if you rig an election.
Nia ya Kalonzo na wandani wake ni kuhakikisha Rais Ruto anahudumu kwa muhula mmoja na kupisha uongozi mpya. Akizungumza huko Kirinyaga, Kalonzo alitumia fursa ya kushindwa kwa Raila Odinga katika nafasi ya AUC, akisisitiza kwamba ishara hii ni kwamba Rais Ruto amefeli kidiplomasia.
Raila alishindwa na mtu wa Djibouti ni Kasongo. Kasongo alishindwa kwa sababu ya kutokuwa na uhusiano mzuri na marais wengine.
Siasa za kushindwa kwa Raila kuwa mwenyekiti wa Muungano wa Afrika unaendelea kuzua mjadala miongoni mwa viongozi. Paul Kirobi, TV47.